Yes, karibu sana kwenye break. Baada ya Mapinduzi Cup jana, yes, Simba kupata matokeo mabaya, nikaona sio mbaya sana. Wacha nimtafute mzee wangu Mzee Kilomoni tuweze kupiga stori mbili tatu kuhusiana na haya ambayo yametokea pale mjini Zanzibar, na tuongelee pia mengi ambayo yanamhusu Mzee Kilomoni tokea enzi ya ujana wake Sunderland pale kama sikosei. Ya, na yeye ukizingatia ndio mwanzilishi wa kwanza kabisa, nyumba ya kwanza kujengwa Block 41. Mzee wangu, heshima yako.
Asante sana.
Heri ya mwaka mpya kwanza.
Nashukuru.
Tuko vizuri?
Sawa sawa.
Mwaka ulivyouangalia tulivyoingia kitimu yetu ya Simba umeuonaje?
Mimi kitimu yetu ya Simba nauona si mbaya sana, lakini bado haujafikia maximum, kwa sababu nimeitizama ule mchezo wa waliocheza Zanzibar, nilikuwa natizama kwenye TV. Tuna matatizo kidogo. Finishing ya klabu yetu sio nzuri. Watu wanapiga mipira ya juu ya ovyo. Nafikiri mwalimu ana kazi ya kutrain shooting. Hiyo ndio nimeiona tatizo, kwa sababu nafasi wamepata nyingi tu, lakini wanapiga juu, wamepiga pembeni, alafu hata ile power ya ule mpira wenyewe unavyokwenda sio sawa. Sisi wakati wetu tulikuwa tunafundishwa shooting. Unapewa mpiga mpira uliojazwa ukatiwa kwenye maji, unakuwa mzito kweli kweli. Sasa ukija kupiga mpira wa kawaida unakuwa una shooting yake ni very fast.
Umesema design kama uchezaji hauko sawa, yani ile powerful kama imeshuka hii. Wewe ukiangalia kwa takwimu zako, nini kinasababisha mpaka power ya wachezaji inakosekana?
Mimi kwangu mimi kwanza nitakwenda kwa mwalimu. Nafikiri training zao ni training ndogo, ndogo, sio semi mbaya, ni training nyepesi. It's not heavy trainings. Unaona? Alafu walimu wenyewe naona they are so simple. Kwa sababu sisi wakati tunacheza mpira mwalimu mkali sio mchezo, na anaweza akakupa adhabu ukakoma. Lakini sasa hivi walimu wetu wa sasa hivi na wachezaji wetu wenyewe wana matatizo, kwa sababu wamefika mahala wanalinga, hawaogopi walimu wao. Hiyo kitu mimi nimekigundua. Wanaweza wakamwambia maneno ya ajabu tu mwalimu. Siku moja nilikwenda kwenye training zao nikaona sio vizuri sana. Sasa ni lazima wabadilike kama wanataka. It's a good team, sio kwamba timu mbaya. It's a good team, lakini kuna some changes zinatakiwa. Some changes zinatakiwa kwa pande zote mbili. Kwa walimu training yao ibadilike, iwe serious training, na kwa wanafunzi wakubali kupata nini mafunzo yale.
Tukizungumzia mchezo wa jana, wewe kwa takwimu zako ulivyokuwa unautegemea na nini, ulikuwa unategemea matokeo ya design gani?
In fact mimi nilikishaona kwamba ule mchezo, nilitizama ile mchezo, nilikuwa nafikiria either iwe 1-1 au Simba waushinde kwa goli moja. Ndivyo kwa mimi nilivyokuwa naiona. Lakini after some times, baada ya muda mrefu kidogo, hasa hafu ya pili, nikaona changes. Wale walikuja juu, Simba wakawa wana defense. Ambao hiyo sasa iliwakataza Simba kwenda kushambulia. Hiyo ndio kitu nilichokiona mimi katika football ya jana.
Na tukiwa tuna kikosi cha wachezaji ambao pia tumewatoa nje professional na nini na Mtibwa kama unajua kikosi chao, hii wewe unaizungumziaje?
Viongozi tulionao wanapenda sifa.
Kwamba wamechukua mtu kutoka Burundi, sijui wamechukua mtu kutoka wapi, wamechukua mtu kutoka wapi, wamewaleta hapa. But this is useless. Wewe unafikiri unaweza ukamchukua mtu mzuri kabisa kwenye nchi yake akaja kwako? Haiwezekani, nchi itakataa. Wakikuachia wanakuachia tu. Kwa hiyo hata ukitazama standard ya hao wote waliokuja, sio kwamba wako juu sana kuliko sisi wa Tanzania hata kidogo. Hapa sisi kinachotakiwa ni kwamba lazima tuwe na training facilities safi. Watanzania wana uwezo kabisa wa kufanya hiyo kitu. Tazama timu yetu ya vijana, timu ya vijana wa Tanzania, si unaona inavyofanya vizuri? Kwa nini sasa hawa wasifanye vizuri? Lakini sasa ukitazama timu ya Simba, 3 quarter au one and a half quarter ni watu wa nje. Bwana, mtu wa nje anacheza mpira anaotaka, hana uchungu na timu hata kidogo. Kwa hiyo hapa tuna viongozi wetu wana matatizo, wanapenda sifa. Yaani wamechukua huku, wamechukua huku, wamechukua huku, timu ina watu wa nje, lakini ile reality ya mchezo uko wapi? Hakuna. Timu kama Simba leo akafungwa na nani? Mtibwa. Of all the clubs, Mtibwa kweli ikaifunge Simba. Maako wapi na wapi hapo bwana?
Kwa hiki ambacho kimetokea, kukosa ushindi, wewe unawaambia nini wapenzi wa Simba ambao sasa hivi wanakutazama kwa kilichotokea Zanzibar?
Kwanza tunakuwa wote katika kulia, tunalia sote. Sio kwamba wao wanalia peke yao, tunalia sote. Lakini nawaambia wanachama wangu, they have to be careful kwenye mambo haya ya administration ya mipira. They have to be, sio wanachekelea tu, tuna kocha huyu, tuna hiki, tuna mchezaji huyu. No, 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 no. Kwa sababu mchezo wa mpira unataka moyo, sio kitu kingine. Akili na nini na moyo. Kama mchezaji hana moyo wa kufanya ile action, it's useless.
Mzee Kilomoni, kuna kijana mmoja anaitwa Antonio Nugaz, ushawahi kumsikia?
Antonio Nugaz, mimi unajua wacheza mpira,
No, ni msemaji wa Yanga.
msemaji wa Yanga, mimi sijamfahamu. Unajua siku hizi niko nyumbani sana muda mrefu.
Yeye alisema timu yao ya Yanga sasa hivi tushuhudie tu mapinduzi makubwa kuhusiana na timu yao. Na nadhani umepata nafasi ya kusikia wala au kuona mechi zao mbili tatu. We hii unaizungumziaje?
Unajua unaposema mapinduzi, kwanza ni lazima utizame timu yako ikoje, alafu utizame na wanachama wako wana msimamo gani. Hizi timu club mbili hizi ni timu na wanachama wake, sio hivi hivi, na viongozi wenyewe. Bahati nzuri wenzetu Yanga wana uongozi ambao wameuchagua wanaotaka wenyewe, sio wa kuvamiwa kama sisi tulivyovamiwa. Unaona? Sasa kwa sababu nasema hivyo kwa sababu there is a difference sasa hivi. Sisi Simba tumefanya uchaguzi wa viongozi, tumewachagua wale waliokuwa wanaongoza wakati ule, wote wako nje. Lakini it's very unfortunate kwamba viongozi tuliowachagua hawana responsibility, hawana uwezo, yani hawana nafasi, hawajaachiwa nafasi ya kufanya yale wanayotakiwa kufanya. Kwa bahati mbaya wale ambao hawakuchaguliwa ndio sasa ndio watu wanaongoza klabu ya Simba. Mimi kusema ukweli saa nyingine inaniuma kwa sababu mtu umekwenda umeomba kuchaguliwa, umechaguliwa na more than 50%. Mtu wa 40 alafu anakuja anakuwa ndio bosi wako. Why? Kwa sababu mpira ni mchezo.
Na mchezo unataka mambo ya kufuatilia kila wakati. Sio unakaa nyumbani kwako au unakaa dukani kwako usema unacheza unafanya mpira. Utapata.
Zungumza kuhusiana na viongozi, hususan umezungumzia timu yako ya Simba. Tumeona Mo Dewji ametangaza kujiuzuru. Mimi nikajiuliza labda ni kwa sababu timu inafungwa au amekosa hati za Simba.
I don't know. Mimi sijui, inawezekana, lakini sielewi. Kwa sababu ukisema hivyo ni kwamba Mo alikuja hapa kwangu baada ya kupata tu na utawala wake na nini, alikuja hapa. Alikuja yeye na chairman wa mpya huyu nani wa kina Fikirini. Walikuja hapa. Walikuja wanataka hati miliki ya property zetu, buildings na kila kitu. Mimi nikamwambia sawa, mimi sikatai kuwapeni hati miliki, lakini wakati bado niacheni nifikirie kwanza. Niacheni nifikirie kwanza, nione nitafanya nini. Kwa hiyo sijatoa mpaka leo. Nafikiri haya ndio matatizo wanayoyaona. Mimi sijatoa hati miliki, nayo iko hapa ndani. Hata kama ukitaka nikakuonyesha nitakuonyesha. Maanake lakini sasa mara wanatangaza wametengeneza hati miliki mpya, au hata kama wizara inatoa hati miliki kabla klabu haijatangaza kupotelewa kwa hati, kwa sababu ukipotelewa na kitu si unatangaza bwana. Na ukishatangaza unakwenda unakwenda hata polisi, unakwenda unazungumza hizo habari. Mambo hayo hayajafanyika. Wao wanasema wametengeneza hati miliki kutoka wapi? Wakati hati miliki ipo, sijawaficha. Walikuja na huyo bwana wao akaja hapa nikawaonyesha kwamba hati miliki ndio hii hapa ya klabu ya Simba. Lakini ngoja nifikirie nitawapeni au siwapeni, lakini baadaye nikasema hapana. Why? Kwa nini anataka hati miliki? Ni kitu gani kinachomfanya yeye akimbilie kuchukua hati miliki kabla hajafanya mambo mengine? Kwa sababu kama kaingia pale, kwanza aonyeshe ile roho na moyo wake kwamba klabu anaipenda na anatoa, kama anatoa pesa atoe pesa.
Mzee Kilomoni, wewe kwa mawazo yako ya haraka haraka, unahisi ujio wa Mo pale ulikuja kweli kwa ajili ya kuisimamisha Simba 100% au kulikuwa kuna mawazo yake binafsi alikuwa na target? Kwa ufupi tu tuambie.
Wafanya biashara ni wafanya biashara. Mfanya biashara shida yake pesa. Sasa uwezo ukajua kilichomleta ni nini. Huwezi ukajua hiyo. Kwa sababu wafanya biashara yao business ndio iko on. Bila biashara hawezi akafanya shughuli zake. Sasa mimi sijui kilichomfanya. Kitu ulichoniuliza mimi naona ni sawa sawa tu.
Kuna sababu ambayo wewe unaweza ukasema hii ndiyo ambayo imemtoa Mo kwa nyie wote ambao hamjui.
Sababu mbona ipo? Kwa sababu mwali si aliletwa kwangu hapa.
Sababu ni kwamba anaitaka hati.
Anaitaka hati miliki ya klabu ili afanye yale anayotaka kuyafanya. Na mtu ukimpa hati miliki, kwa hiyo umempa authority ya klabu yako, mpaka majengo, nini, everything. Anaweza akafanyia kazi anayotaka. Sasa sisi wazee wa zamani akili zetu nusu. Fikiria zetu nyingi lakini akili zetu nusu.
Na huyu kama mnavyomsikia ni Mzee Kilomoni hapa anatoa kwake kuhusiana na klabu ya Simba ambayo jana imeshindwa kufanya vizuri pale Zanzibar kwenye kombe la Mapinduzi Cup, kwenye kombe la Mapinduzi Cup. Mzee Kilomoni, sisi tunataka kuondoka.
Labda wewe unaweza ukawa kuna kingine cha kutaka kusema, una mawazo tofauti kidogo, chochote cha kumalizia kwako.
Mimi nachotaka kuambia wanachama wenzangu, mimi mwanachama vile vile, kwa umri wangu ndio mkubwa, nataka kuambia wanachama they have to be very careful. Lazima waone mtu anayetaka kuja anakuja kwa namna gani na ataifaidisha vipi klabu yao. Na wasihi sana wanachama wasio wanapenda wanasema nini, wasio wanapenda vya bure. Vya bure vina mwiko. Klabu hii miaka 81, 81, 83 sijui, imekwenda kwa nguvu za wanachama wenyewe. Tulikuwa hatuna mtu kama huyo bwana mkubwa. Tulikuwa wanachama, tunakaa, tunachanga, tunafanya mambo yetu na klabu inakwenda. Tangu imeanza haijashuka daraja. Ndio kwanza tunagombania huku huku juu tu. Na sisi tumecheza michezo ya international mingi tu. Lakini sasa na wasihi wanachama wenzangu, they have to sit down to be careful na waisaidie klabu yao.
Basi tumwache Mzee Kilomoni akapumzike jamani. Hayo ndio machache ambayo umeyasikia kutoka kwake. Mimi ni Simple na hii hapa ni break ya washikaji zangu Vunja Bei Fashion Store amenifikisha salama hapa na Azizi International Barber Shop Salon. Asante.